Kaka zangu, baba zangu, kwa heshima na taazima, nawaomba mje kuchukua hizi dawa za nguvu za kiume mpone. Jamani, semeni mpone, tunajua mna matatizo huko nyumbani kwenu, hapakaliki hapaliki. Jamani, baada ya stori na mke wako, mke wako baada ya stori anataka show. We baada ya stori unataka stori ya kazi gani jamani? Tunaona wanawake wenzetu huko nje wanavyohaha mama, wanahaha mama, wamechoka. Mtu unasema yule malaya, yule hivi, yule, kumbe ndani mume wake mwenyewe shughuli hana. Yaani mtu unamheshimu vizuri tu, unamheshimu vizuri tu, kumbe nguvu za kiume hana jamani. Kuna haja gani ya kumheshimu jamani? Mtu anamkosesha raha mke wake jamani. Na hii dawa, uzuri wa hii dawa jamani, hii dawa tatu shilingi 50,000, moja shilingi 20,000. Kwa hiyo una uwezo wa kuchukua wewe, ukachukua marafiki zako, ukawachukulia, ukawapa na wao wapone. Na usione aibu kupiga simu, anayepokea simu ni mwanaume mwenzio kama wewe. Funguka yani. Funguka, kuwa huru, utibiwe jamani. Unacholeshwa huko, unacholeka huko, unapata aibu. Kwa sababu gani jamani? Kila mtu anataka baada ya kahangaika, kachoka, kashatoka jasho, anataka kuwa nyumbani pale kakaa tayari na mama watoto, mama watoto anapita kidogo, mihemko ishaanza inanesanesa, mnaingia chumbani unakula mzigo. Lakini wewe ndugu yangu ukiingia chumbani shughuli hakuna. Mimi nimechoka. Na hii dawa unakunywa tu, unachukua unakoroga unakunywa, basi mambo yanaanza kujipa. Shida nini ndugu yangu? Tunatuma mikoa yote, tunatuma nchi zote, mikoa yote. Kwani wa kwanza kupata tatizo hilo wewe mpaka uone aibu? Eti umekaa umejikunyata umejibana hivi kimenywea? Mimi niache. Sitaki matatizo na mtu.